Hii audio inaona watu yote ya mudunia monde haichagule. Hizi mafoto munaziona gisi ni ugomvi, ni shida, ni vita. Kuhusu hii vyote vitoke ndani ya dunia, mutafanya namna gani? Kila mtu anataji katala, tubomole dunia yote muzima, kila manyumba zote zirudishwe chini. Niko nabambia kimawazo, Mubikubali na mubitii. Mukisha bikubali kama mutabifanyaka ama mutabifanya, mubitie mukichwa. Mi nibaoneshe gisi mutabomola dunia yote muzima. Tukisema kubomola dunia yote muzima, sijui kama watu muko nanielewa. Ni kutosha makuta, mtu ana kwake ana vyake, uongozi, mtu ana bibi yake, hana watoto yake, make dunia yote tunairudisha nyuma. Tena kwa haraka. Tukishairudisha nyuma, kila mtu amejiona kama hakuna mtu mwenye uko na kwake na vyake ndani ya dunia. Kisha nibaoneshe gisi mutaijenga upya. Maana kama unataka kitu kikuwe mzuri, fo chote ukikatale ukijenge upya. Hata kitu kinaharibika kadogo, ifale chote ukirudishe chini. Kama ni nyumba yenye haijengwi mzuri, vyote virudishwe chini ili vijengwe mpya. Hiyo kujengwa mpya ndio niko nabaeleza. Vile vyote vitatoka kwa akili yenu. Muungano gisi ndabaunganisha na gisi mutakuwa mumesimama ndani ya dunia, akili yenu, akili yetu sie wote, ya baganga, ya bana nini, kila mtu atatumika ili dunia ikuwe mzuri. Maki atajiona ni yeye, dunia ni yake. Nani mwenye hapendi dunia ya manyumba za mzuri tu ndani ya dunia? Nani mwenye hataki kulala vizuri? Nani mwenye hataki kwenda mahala napenda bure? Nani mwenye hapendi vile? Mwenye hapendi aniambie. Me kwa sababu dunia nyinyi munaikuta gisi mumeikuta, munaiacha gisi mumeikuta, na ndio maana sisi wote problem imetuambukizia. Wandugu wapenzi, kila mtu anayenifuata, manake ni kusema huyu muganga atakutunza bure. Tukishaungana, wa chakula atapana bure, wa nguo atapana bure, matiere ni za bure. Huyo Mungu aliwahi zitia ili mujue kutananisha hiyo dunia, sisi wote tuishi mzuri. Wandugu wapenzi, niko nabambia na niko najiambia juu na mimi hapa kwe niko na vyangu na niko na kwangu, sio kila mtu me juu tutoke mwa ile sehemu ya shida. Ifo hakili tuigawanye kwa sehemu na sehemu ili uweze kutoa au wenye njala au maskini. Kama leta iko ishakosa solution, tunajua waganga nyie wote wa filosofi gisi muko pale, nyie wote mlishakosa solution kuhusu hii dunia itakuwa mzuri namna gani. Kanisa tupee solution. Kila sehemu yote ndani ya dunia solution inakosa. Ili solution ipatikane, kama mtu ana kwake na vyake ndani ya hii dunia, nani hadui yake? Nani atawaza ugomvi? Maake mwenye tawaza ugomvi pale juu dunia itakuwa imekuwa ya umoja dunia nzima, yenjo atafungiwa. Kwa sababu ametaka kubomola hiyo dunia. Mimi niko na bomola, mwenye uko nanielewa, niko na bomola dunia yote mzima. Taijenga mpya, serikali mpya, serikali itakuwa barabara yo peke na gari ya ambulance kwa wale wagonjwa wadhaifu wale wenye wako pale, ili wafikishwe mbele ya wakati, ili waganga babatunze mbele. Mtu anagonjwa nakosa usaidizi juu hana pesa, hana yulu na chini, hawezi kuwa na vyako na kwa kupatia amani. Chenye mimi nawaambia kama hamunielewe, iwani ndaichika kwamba nyinyi ndio mnapenda vita na mnapenda muombe huyo Mungu vita. Sawa? Tuelewane dunia nzima ili tugaule dunia upya. Dunia iko sawa sawa na shamba gisi munagabuliana watu mashamba. Me hamujui igabula mzuri, munagawanya kwa leta population. Mimi nawaza na serikali vile njo vitu vikubwa vinabana dunia.
Vile vitu kama habiko dunia haiko, dunia itaharibika. Me munasaidia kaloko, eh? Me mujikaze munelewe, ili tuweze batia munamna gisi ya kufikiria mawazo chache kwenye hautafungwa na pesa mu mawazo yako, kwenye utawaza watoto. Ile yote ni kuharibisha kichwa, kuharibisha mawazo mupya, mawazo mazuri yako na pale itaharibika, Ndugu wapenzi, tuelewane ili tubadilishe dunia. Kama mupendi dunia tu haitaishaka. Kama unazani dunia itaishaka, haitaishaka, itaendelea kuwa, bakukufa batakufa na bakuishi bataishi. Me dunia sisi ndio tunaendesha vibaya kwa kutokuijenga vizuri, ili sie wote tukue ndani ya dunia na amani. Hauwezi kuwa na amani na uko na kwako na vyako. Hiyo maana uko naomba maki uko afunga kichwa, uko haribisha kichwa yako, mako kuwaomba vitu vyenye haviwezekani. Hiyo amani hautaipata, utaipata kadogo. Hiyo kadogo maki kusema mmepata amani kunga macho ya Mungu, maki iko saka kukupumuzikisha mukamba kadogo juu endelee. Ukipumuzika 3 jours unasikia uko muraha, mwaka mzima unasikia maki uko muraha. Ile sio raha. Kule ni pale ni kukuonjesha kadogo ili ukwe mokale karaha urudie mushida. Kwa macho ya Mungu maki na kuna ta sekonde imekuwa wewe umepata raha, mekuwe umeona ni mwaka. Mimi nataka tubadilishe dunia, kila mtu atajiona mawazo ya mzuri na roho ya mzuri itaingia muyeye. Hawezi kuwa na kwako na vyako ase roho ya mzuri itakuingia muweye. Wakukunyang'anya vyako ifo roho chafu iingie muweye. Ndugu wapenzi, munelewe, tubadilishe dunia.